Namna yoyote kuwa na haki ya kupiga kura kumchagua kiongozi wake. Ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ile ya 77, imetoa haki kwa kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 21 kuwa na uhuru wa kugombea nafasi yoyote ya uongozi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kikwazo na masharti yoyote. Hapo katikati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukafanyika ubatili fulani, ile ibara ya 21 ikachomekewa kipengele kwa ubatili, kikazamishwa ndani ya katiba kumruhusu ili Mtanzania agombee, eti analazimishwa lazima ajiunge na chama cha siasa. Hilo sio lengo la mtunga katiba. Kwa hiyo naomba katika haya mabadiliko tunayoyafanya, Mungu ametusaidia sana Watanzania kumpata rais mwema msikivu, Mama Dr. Samia. Tutumie fursa hii sasa ambayo Mama Samia ametupa, turudishe haki zilizoporwa ndani ya katiba yetu. Lingine ambalo namalizia mawili, na shauri ile tume ya uchaguzi katika yale marekebisho isiitwe tume huru ya uchaguzi, iitwe tume huru na shirikishi ya uchaguzi. Lingine ambalo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Zanzibar wanafanya chaguzi zote kwa siku moja, chaguzi 5, sisi Tanzania tukijipanga na uzoefu na teknolojia na TEHAMA tunaweza kabisa kufanya uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mtaa kwa siku moja kupitia tume moja huru ya uchaguzi. La mwisho sasa, hili ni kwa vyama vya siasa. Jamani, ndugu zangu wa vyama, akiweko rafiki yangu sana Zitto, mzee wangu mzee Cheo, mzee wangu mzee Wasira, wenzetu jamani, nchi za Ulaya na nchi zilizoendelea, utumishi wa chama ni utumishi wa kujitolea. Chama sio ajira. Vyama vya siasa jamani, tangu tano havikuwa vinapewa ruzuku, vinafandiwa na wapenzi na wanachama. Tufikie muda jamani, tuingie imani na Watanzania na umaskini wetu. Kwa nini tuendelee kuipa ruzuku vyama vya siasa? Kuna mtu jana nimemsikia akisema vyama vyote vipewe, tena ni Zitto, samani mdogo wangu Zitto. Vyama twendeni, tutafika kama Zaire, kuna vyama 500. Watanzania gani watagharimia vyama 500? Kama kweli ni kiongozi wa chama, unakipenda chama kwa moyo wako, jitolee, uwe na shughuli nyingine ya kuendesha maisha yako. Utumishi wa chama uwe ni utumishi wa ziada, sio fedha za Watanzania kwenda kugharimia vyama vya siasa. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana kwa mchango wako huo na umepokelewa. Kuna maombi ya kuchangia na mikono pia. Nitoe nafasi kwa Dr. Lilian Badi. Dr. Lilian.
Mwenyekiti, niendelee?
Tuendelee na mchango kwa sababu ya muda.
Asante mwenyekiti. Kwa majina yangu ninaitwa Lilian Badi, ni mwenyekiti wa Baraza la NGO la Taifa. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi nilikuwa na mchango kwenye maeneo mengi, lakini kwa ajili ya kuokoa muda ninaomba nijikite kwenye eneo ambalo kama mdau wa maendeleo tumekuwa na uzoefu mkubwa sana. Ningeomba sana mchango wangu uende kwa kamati ambayo itakuwa inafanya majumuisho ya michango yote ambayo imetolewa. Na ninajikita katika kuzungumzia swala la wakurugenzi wa halmashauri kutokuwa wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wadau wengi wametoa mapendekezo yao siku ya leo na hata siku za nyuma, na mtaendelea kuyapokea, lakini ninaomba sana wale watakaokuwa wanajumuisha waangalie mambo yafuatayo. Wakurugenzi wa halmashauri kuendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi kwa kuzingatia yafuatayo. Wakurugenzi hawa wana uelewa wa kutosha wa maeneo ya utawala ambako shughuli za uchaguzi zitakuwa zinafanyika. Na wadau wengi wamezungumzia hii kesi ya Bob Chacha Wangwe. Mimi ningeshauri kwamba wengi tunayorifaa twende tukaisome au tuirejee vizuri. Sidhani kama uelewa tunaozungumza wote tunaouelewa sahihi kuhusu hii kesi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuteuliwa na rais hakutowafanya wasitekeleze majukumu yao ipasavyo, kwa sababu kabla ya kutekeleza majukumu yao haya ya uchaguzi, wakurugenzi hawa hupitia katika kiapo cha kutunza siri na kutotoa tamko, kujitoa wanachama kama wote tunavyoelewa kifungu cha 6.6 cha mswada wa sheria za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tukirifaa hii kesi ambayo wadau wengi wanairifaa, Mahakama ya Afrika ya Watu wa Haki za Binadamu iliamua katika kesi ya madai namba 011/2020 kati ya Bob Chacha Wangwe na wenzake dhidi ya Jamhuri.
Tumalizie.
Asante. Sasa ukiangalia hata kesi hii haikusema wakurugenzi wa halmashauri kuteuliwa na rais hawaondolewi uhuru wa kuhudumu katika jukumu la uchaguzi. Athari za watu ambao wako nje ya mfumo wa serikali kusimamia uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kubwa. Tuangalie pia gharama, lakini tuangalie pia hawa watu watakuja kwa miezi mitatu kwa muda mfupi. Serikali itaingia gharama kubwa sana katika kuwajenga na kuwajengea uwezo ili waweze kusimamia uchaguzi huu.
Asante, asante sana.
Asante.
Gharama za kuwaweka hawa zinaweza zikawa kubwa. Mazingatio hayo yamepokelewa. Sasa tunamalizia kwa nafasi moja ya mwisho ili tuweze kufunga mjadala huu kwa Mheshimiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.